Umebaki muda mfupi kabla ya kufikiwa kwa siku ya Jumatatu saa 7 mchana pale katika jiji la Cairo nchini Misri, ambapo shirikisho la soka barani Afrika CAF litafanya draw, ndiyo upangaji wa ratiba hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika. Wawakilishi wetu katika nchi ya Tanzania kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ni wekundu wa Msimbazi, Simba. Hawa Simba wao wanaingia katika hatua ya makundi kwenye michuano hii kibabe sana. Kwa sababu gani? Kwa mara ya kwanza Tanzania inatoa timu yenye sifa, yenye hadhi ya kuwa katika poti 1. Poti 1. Poti 1 maana yake ni nini? Ni timu ambazo ni kati ya 4 zilizo na kiwango cha juu cha ubora kwa mujibu wa viwango vya shirikisho la soka barani Afrika CAF, zilizofuzu kwa hatua ya makundi kwa wakati wa kupangwa kwa ratiba. Maana yake ni kwamba timu za poti 1 zenyewe zinatazamiwa ndizo ziongoze kwenye makundi, zikisubiri timu nyingine tatu ambazo zenyewe zinapatikana katika poti 2, poti 3 na poti 4 ili kukamilisha timu 4 kwa kila kundi. Matarajio kwenye makaratasi ni kwamba zote zilizopo kwenye poti 1 ndizo ambazo zinakwenda kuongoza makundi, zikisindikizwa na hizi nyingine tatu, ambapo kati yao moja itaungana na hii ya poti 1 kwenda hatua ya robo finali ya michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini maelezo yote haya ni kwenye makaratasi. Uhalisia uwanjani inategemea na namna ambavyo timu husika inakwenda kuonyesha kiwango katika mechi zake, kwamba je, itafanikiwa kumaliza ikiwa miongoni mwa mbili za kileleni katika hatua ya makundi. Hilo linatokana na ufanisi wake kwenye makundi, maana mifano iko mingi. Zipo timu ambazo zinaingia kwenye michuano hatua ya makundi ya michuano ya klabu ya CAF zikiwa na hadhi ya kuwa poti 1 ama poti 2, lakini baada ya kufanyika kwa mechi zote za hatua ya makundi zinajikuta hazimo miongoni mwa zinazomaliza mbili juu kileleni ili kufuzu kwa hatua inayofuata ya robo finali. Sasa Simba yenyewe ndo timu ya kwanza Tanzania kuingia katika hatua ya makundi ikiwa na hadhi ya kuwa kwenye poti 1, kwa sababu tangu uanzisho taratibu wa hatua ya makundi ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, hakuna timu kutoka Tanzania imewahi kuingia katika hatua ya makundi ikiwa na hadhi hii ya kuwa kwenye poti 1 kwenye michuano husika. Kwa msimu huu 24-25, miongoni mwa timu 16 zilizofuzu kwa hatua ya makundi kombe la shirikisho, Simba ni miongoni mwa timu 4 zilizopo poti 1. Zingine ni timu gani? Hapa tunamkuta Zamalek ambaye ni bingwa mtetezi. Hawa ni wakali, ni timu kutoka katika taifa la Misri, ni miongoni mwa zile zilizopo katika poti 1 na ni mabingwa watetezi wa michuano hii. Nyingine mbali na Simba yenyewe, Simba iko poti 1. Nyingine katika poti 1 ni RS Berkane. RS Berkane wana fainali hawa wa michuano iliyopita ya kombe la shirikisho, walifungwa na Zamalek, Zamalek ikawa bingwa wa kombe la shirikisho. Lakini nyingine katika orodha hii mbali na Zamalek, Simba, RS Berkane, wapo mabingwa wa msimu 2022-23 wa michuano hii. Hawa ni USM Alger ya kule nchini Algeria. Sasa kwa taratibu za CAF ni kwamba kama nilivyotoka kueleza, kwenye makundi A, B, C, D, Simba, Zamalek, RS Berkane, USM Alger zinakwenda kuongoza makundi haya. Mojawapo kati ya hizi, kila moja itaenda kuongoza kwenye makundi haya. Moja itakuwa hapa, moja hapa, moja hapa, moja hapa. Nashindwa kusema Simba wanakuwa wapi kwa sababu hilo tutajua baada ya draw hii itakayofanyika Jumatatu kwa saa za Tanzania saa 7 mchana, ndipo utaratibu wa draw utakapofanyika. Sasa Simba itakwenda kuwa katika kundi mojawapo hapa A, B, C, D, ikiwa yenyewe ndio kinara. Kwa sababu hiyo, miongoni mwa zile timu tatu kutoka katika poti 2, poti 3 na poti 4 lazima ndizo zinazokwenda kucheza na Simba katika kundi lao. Nadhani nimeeleweka vizuri. Sasa katika zile zilizopo poti 4 zile, hizi ndo timu ambazo kwenye michuano zimeingia zikihesabika kwamba ndio timu weak, ndio timu dhaifu kwenye makaratasi. Kwa lugha nyingine ni timu vibonde ambazo zikienda katika haya makundi kwenye mpangilio kabla ya mechi kuanza zinashika nafasi ya 4, ndio maana ziko poti 4. Za poti 1 ndio nafasi ya kwanza, poti 2 nafasi ya pili, poti 3 nafasi ya tatu, poti 4 ni ya 4 kwenye msimamo kabla ya kuanza kwa michuano. Msisitizo, michuano inaweza kufanyika hatua makundi, halafu huyu wa poti 4 anaweza kuwa yeye ndo namba 1, halafu wa namba 1 akawa mkiani, inatokea, au kinyume chake. Kwa hiyo katika hizi zilizoko poti 4, hizi ndo niko interested nazo, halafu tuone walau mojawapo pindi kikutana na Simba nini kitatokea. Katika poti 4 kuna timu za Orapa United, Orapa United, hii ni timu kutoka katika taifa la Botswana, Orapa United. Mbali na Orapa kuna timu ya Stellenbosch inatoka katika ligi kuu ya Afrika Kusini. Lakini nyingine ni Black Bulls ya ligi kuu ya Msumbiji, halafu nyingine inaitwa Lunda Sul. Sasa kati ya hizi ndio ambazo kwenye makaratasi zinaonekana vibonde, lakini kati ya hawa wote hawa wanne nayemuona kwamba ikitokea akaangukia mikononi mwa Simba, lo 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 lo, kuna uwezekano Simba pindi ikicheza kwa kiwango chake itakapokutana na timu hiyo, basi itashinda mabao mengi katika mechi zote mbili, kwa maana ya nyumbani na ugenini. Na tena baadhi ya nyota wake wakiwamo mshambuliaji Leonel Ateba Mbida, mchezaji wa kimataifa kutoka Kamerun, akipata nafasi ya kucheza akiwa fiti. Lakini mwingine Elie Mpanzu Kibisawala, endapo Simba itamtumia baada ya kukamilisha usajili wake katika shirikisho la soka barani Afrika CAF ili acheze hatua ya makundi, basi hawa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kaondoka na mpira katika mechi mojawapo. Ndio kwa maana kwamba wanaweza kapiga hata hat-trick pindi Simba ikicheza kwa kiwango chake na wao wakicheza kwenye viwango vyao na wakapata nafasi ya kucheza. Ni timu gani hiyo ambayo inanitia furaha moyoni endapo itapangwa na Simba? Kwa sababu Simba wanawakilisha Tanzania, matarajio ya wa Tanzania, wana Simba wenyewe, Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuona Simba ikifanya vizuri na kusonga mbele, sio tu kuishia hatua robo fainali kwa kumaliza kileleni kwenye kundi au wa pili, lakini pia kufika mbali zaidi ikibidi fainali na hata kutoa ubingwa ikiwa na mwalimu Fadlu Davids, raia wa Afrika Kusini. Timu hiyo ni hii hapa ya Msumbiji, inaitwa Black Bulls. Yenyewe ina, ukiangalia kwenye viwango vya ubora barani Afrika CAF, kwa sasa ndo walau imepenya katika orodha kwa ajili viwango vinavyotumika kwa 25 26, yani msimu ujao. Hapo kabla Black Bulls hii haijawahi hata mara moja kuwahi kuingia hatua ya makundi ya michuano yoyote ya klabu ya CAF, iwe ligi ya mabingwa wala kombe la shirikisho. Timu hii ya Black Bulls imefanya mambo makubwa hivi karibuni, kwa sababu kuingia kwake katika hatua ya makundi ya michuano ya klabu ya CAF kombe la shirikisho ndio mara ya kwanza tangu ianzishwe. Na ilianzishwa lini? Ilianzishwa mwaka 2017. Kumbuka Simba ilianzishwa mwaka 1936. Klabu hii imeanzishwa mwaka huu, yani miaka 7 tu iliyopita kutokea sasa. Na tangu ianze kucheza katika ligi kuu ya Msumbiji Moçambola ni msimu wa 2020 ndipo ikapanda ligi kuu ya Msumbiji na kuanza kucheza. Lakini timu hii Black Bulls yenyewe katika ligi kuu ya Msumbiji msimu uliopita ilimaliza katika nafasi ya pili. Ligi kuu ya Msumbiji na timu 12. Kwa hiyo mechi huchezwa 22 22 kwa kila moja. Wao walimaliza katika nafasi ya pili baada ya kushinda, tunasema winning, mechi za kushinda. Ilishinda mechi 11, lakini ikatoa sare, draw 5, halafu ikafungwa, ikachapika katika mechi 6. Ukijumlisha hapo utaona jumla ni mechi 22 zile ninazosema. Matokeo yake ni nini? Ikapata pointi 38, kwa sababu kushinda 11 maana yake ni pointi 33, sare 5 ni pointi 38. Pointi hizi 38 ni kati ya pointi ngapi? Ligi ina timu 12, tumesema mechi ni 22. Mechi 22, maximum points kwa kila timu katika ligi kuu ya Msumbiji Moçambola inatakiwa kuwa pointi 66. Wao kitendo cha kuwa na pointi 38 kati ya pointi 66, utaona hapa ufanisi wao, kiwango cha ufanisi utazidisha mara 100, utagundua ni performance ya asilimia 57.575757 to infinity, around asilimia 58. Hiki ndio kiwango cha ufanisi cha Black Bulls katika ligi kuu ya Msumbiji. Ligi kuu ya Msumbiji kabla ya kuanza kwa michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika na ligi ya mabingwa kwa msimu huu haikuwamo katika orodha ya viwango vya ubora. Kwa sababu gani? Ilikuwa haina point. Lakini sasa baada ya Black Bulls kuingia katika hatua ya makundi kombe la shirikisho, utaiona tayari walau ina pointi 2.5 kwa sasa, lakini ni viwango ambavyo vitatumika kwa msimu ujao 25-26. Hii Black Bulls inakwenda kuipelekea pointi Msumbiji. Lakini kwa ujumla ligi kuu ya Msumbiji haina nguvu yoyote kulinganisha na ligi kuu Tanzania bara ambapo Simba wanatoka. Ligi kuu Tanzania bara kwa ubora barani Afrika hivi sasa tunapozungumza ni ligi ya 6. Yes, ikiwa na pointi 60, tena ina uwezekano wa Kuziongeza, tunasema kubwa kuliko au ndogo, kubwa kuliko au iko tu pointi 60 hivi sasa, 60 points, kwa sababu timu zake Simba, Yanga zote zipo katika hatua ya makundi, zina uwezekano wa kuongeza hizi pointi kutoka ilizo nazo sasa pointi 60. Msumbiji Black Bulls wanaifanya iwe hivi sasa na pointi 2.5, kubwa kuliko au ndogo kuliko, kwa sababu kutegemeana na performance ya Black Bulls katika michuano ya kombe la shirikisho msimu huu hii inayoelezea. Ikifanya vizuri pointi zinaweza kuongezeka. Lakini tazama ufungaji wake mabao sasa, imepata pointi 38 katika ligi ambayo haina uzito kulinganisha ligi kuu Tanzania bara. Lakini kwenye mabao sasa, kwenye pointi hizi yenyewe ilifunga mabao ilifunga 30 ikaruhusu mabao 18. Tazama. Kwa lugha nyingine, katika mechi 22, mechi 4 tu ndizo ambazo kwa wastani Black Bulls hawajaruhusu mabao. Kwa hiyo unaweza ukaona ni timu ambayo ufungaji wake hautishi, ni mabao 30 ambayo ni chini ya wastani wa 2 kwa kila mechi, lakini inaruhusu mabao 18 ikinusurika mechi 4 tu kwa wastani kutoruhusu bao. Lakini inakwenda kucheza na nani? Na Simba. Simba mnyama ambaye katika ligi kuu Tanzania bara Simba imemaliza nafasi ya 3 sawa, lakini imemaliza na pointi 69 sawa na timu iliyomaliza nafasi ya pili ambayo ni Azam ambayo pia ilimaliza na pointi 69. Tofauti tu ilikuwa ni mabao. Mabao Simba ikifunga mabao 59 ikiruhusu mabao 25, goal difference ikiwa 34. Lakini performance hii ya pointi 69 kati ya pointi 90, kwa sababu Tanzania kuna timu 16, mechi zinacheza 30 kwa kila timu, kwa hiyo ni pointi 90 maximum point. Ukizidisha kwa 100, Simba ufanisi wake ni around asilimia 77. Sasa timu iliyo perform katika ligi bora zaidi Tanzania bara ina performance ya asilimia 77, inacheza na timu ya Black Bulls ambayo yenyewe performance yake tumetoka kuiona ni around asilimia 58. Kwa hiyo kwenye makaratasi Simba wako vizuri zaidi. Ukienda hata kwenye mchezaji moja mmoja, Leonel Ateba Mbida ni mchezaji wa kimataifa wa Kameruni ambaye hivi karibuni katika fainali za AFCON zilizofanyika kule Ivory Coast, Leonel Ateba Mbida naye alikuwamo kati ya wachezaji wachache wanaocheza soka barani Afrika kuitwa katika kikosi cha mwisho cha Kameruni kwenye fainali za AFCON, kwa sababu sote tunajua Kameruni ina nyota wengi wenye kipaji wanaocheza hadi nje ya Afrika, wanacheza barani Ulaya. Sasa kwenye kuitwa wachezaji wake wa mwisho fainali za AFCON, mara nyingi wanaojumuishwa ni nyota wanaocheza barani Ulaya katika ligi kuu kubwa kubwa zile, akiwamo golikipa Onana kwa mfano wa klabu ya Manchester United. Lakini yeye alikuwa ni miongoni mwa wale walioitwa katika timu ya taifa ya Kamerun akiungana na kina Vincent Aboubakar na wengineo katika kuitumikia timu ya taifa ya Kamerun. Sasa Leonel Ateba Mbida yumo ndani ya Simba. Joshua Budo Mutale mchezaji wa kimataifa kutoka Zambia yumo. Lakini pia kuna wachezaji kama Jasha Ahua MVP katika ligi kwa Ivory Coast ni miongoni mwa nyota wa Simba hivi sasa. Lakini kuna Augustine Okejepha, nyota kutoka katika taifa la Nigeria, alikuwa MVP katika ligi kuu ya Nigeria msimu uliopita, yumo ndani ya Simba. Hapo sijakutajia Valentino Mashaka, striker kijana kutoka Tanzania. Kuna kina Kibu Dennis Prosper, nyota katika timu ya taifa Taifa Stars, yumo. Kuna kina Deborah Fernandez Mavambo, fundi. Lakini yupo mchezaji kama Yusuf Kagoma, nyota katika kiungo cha ukabaji. Wapo wachezaji kama Shomari Kapombe, golikipa Musa Kamara wa timu ya taifa ya Guinea yumo ndani ya Simba, Mohamed Hussein Shabalala. Hakika Stars ina nyota wengi, hapo sijamtaja huyu Che Malone Fondoh miongoni mwa mabeki wake wakati wanaofanya vizuri, akiwemo pia Abdurazak Hamza ambaye Simba ni Mtanzania huyu, lakini wamemsajili kutoka katika klabu ya Super Sports United inayoshiriki ligi kuu ya Afrika Kusini PSL. Simba ina nyota wengi ambao ukilinganisha na Black Bulls, sioni uwezekano wa Black Bulls kama itapangwa na Simba watazuia kufungwa tena, kama wakijitahidi ni kuepuka mabao mengi, lakini Simba ina kila sababu kwenye makaratasi kupata ushindi mnono, na sitashangaa endapo baadhi ya nyota wa Simba akiwemo Leonel Ateba Mbida na Elie Mpanzu Kibisa wala wakafunga mabao hata zaidi ya matatu, kwa maana hat-trick au vyovyote vile, lakini mwisho wa siku Simba kupata ushindi mnono. Hii Black Bulls, kwa kuikumbushia tu ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, ilifikaje hatua ya makundi? Ilikopita ilifanya vizuri. Kwa sababu gani? Kwa taratibu za CAF, sorry, yenyewe ilianza kwa kucheza na klabu ya Alize Fort. Alize Fort ni ya kutoka katika visiwa vya Komoro. Wote tunajua soka katika taifa la Komoro kwa ngazi ya klabu. Maana afadhali ngazi ya timu ya taifa Hivi karibuni wameimarika sana visiwa vya Komoro kwa sababu wana wachezaji wengi wanaocheza nje ya Afrika, wanarejea nyumbani diaspora kuisaidia timu yao. Lakini kwenye klabu Alize Fort ndiyo ambayo ilicheza na Black Bulls. Nini kilichotokea? Katika mechi mojawapo ilishinda 4-0 Black Bulls, mechi nyingine ikashinda 7-0, kwa ujumla ikashinda 11-0. Ikafuzu kwa raundi inayofuata. Raundi inayofuata ikakutana na AS Otoho. AS Otoho hii ni ya kutoka katika Jamhuri ya Kongo, ile Congo Brazzaville, sio Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Nazungumzia Jamhuri ya Kongo, Congo Brazzaville. Katika mechi hizi zote mbili, ya kwanza Black Bulls walishinda 1-0 wakicheza nyumbani, lakini mechi ya pili wakafungwa 2-1. Matokeo ya jumla yakawa ni 2-2. Mwisho wa siku Black Bulls wakasonga mbele katika hatua ya makundi na sasa wako pot 4 kwa faida ya bao la ugenini. Timu hii ya Black Bulls fedha si mbaya kwao, wanaendelea vizuri kiuchumi, sio kiivo kulinganisha na Simba, lakini walao wako vizuri. Wako katika jiji la Maputo hivi sasa, wanaendelea na mradi wao wa ujenzi wa uwanja. Uwanja wao upo katika jiji la Maputo. Kapasiti yake uwanja wanaojenga, wajua na watu wangapi? Ni watu 5,000. Yes, watu 5,000 ndio project yao ya uwanja hii pindi kwa ajili ya kutumia kwa mechi zao hawa Black Bulls. Black Bulls ni timu mpya. Black Bulls kwenye makaratasi haionekani kuwa itakuwa ngumu kwa Simba mnyama. Simba ambayo hivi sasa tunapozungumza kwa viwango vya kufikia 2023-24 kuanzia 2019 2020 ambavyo ndivyo vinatumiwa na CAF katika upangaji wa ratiba, Simba ni ya 7 kwa ubora barani Afrika ikiwa na pointi 39. Lakini kwa viwango vya sasa ambavyo vyenyewe hata hivyo havitumiki sasa bali vitatumika kwa msimu wa 2025-26, Simba hivi sasa ni ya 8 kwa ubora barani Afrika, ina pointi 30.5, pointi 30 na nusu. Inakutana na Black Bulls ambayo yenyewe haimo katika orodha ya viwango vya ubora kabla ya michuano ya msimu 24-25, kwa maana ya kuangalia viwango vinavyoishia 23-24 ambavyo ndivyo vinatumiwa na CAF katika upangaji wa ratiba. Lakini kwa sasa baada ya kuingia makundi nayo ina pointi 2.5. 2.5 kulinganisha na 30 na nusu, unaona ni tofauti kubwa ya ubora kati ya Simba na Black Bulls Rovers. Cha kusubiri ni kuona je, Leonel Ateba Mbida, Elie Mpanzu Kibisawala wakipata nafasi ya kucheza watazuilika kweli kufunga mabao mengi yanayozidi yanayofikia walau matatu, hat-trick kila mmoja? Nani atamzuia miongoni mwa wachezaji wa Black Bulls, wachezaji kama Edwin Charles Balua na wengineo katika safu ya ushambuliaji ya Simba kwenye kiungo cha ushambuliaji na washambuliaji vinara? Yote ni swala la kusubiri, kwa sababu pamoja na yote haya mpira wa miguu lazima uheshimiwe. Inategemea timu zimejipanga vipi pindi zikikutana na pindi Black Bulls wakapangwa miongoni mwa timu zitakazokabiliana na Simba katika hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.